Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Lakini chanzo cha ajali, gari ilikuwa imefeli breki pindi inashuka. Dereva hata hivyo kajitahidi sana kukwepa kwepa baadhi ya magari na bajaji, watu wa miguu. Mwisho wa siku ikamshinda, ndo hivyo akawa amegonga kosta ilikuwa imepaki hapo, imetoka Tunduma stendi. Kwa ile kosta sasa watu wengi sana kwenye kosta mlo wamekufa, wamepona watu watatu tu ndo tuliowaokoa pale.
Hata huyu bwana amejitahidi sana kulicontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jamu kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili. Na ndio maana mara nyingi sana magari yakipata ajali huko juu yanakuja yakifeli breki huko juu yanakuja kuishia hapa.
Ndio maana ile gari limeanzia kugonga Simike, limegonga bajaji huku linakuja kutumalizia kutuua. Hii ajali si ya kwanza kutokea hapa Nzovwe, na lazima ukisikia ajali Mbeya imetokea aidha ni hapa Nzovwe, Mbembela na Mbalizi, full stop. Kwa nini sehemu zingine hazitokea ajali?
Tunawashukuru watu wa bajaji kwa jiji la Mbeya, wameonyesha moyo wa ushirikiano sana, kwa sababu watu zaidi ya 9 wamepelekwa kwa kutumia bajaji. Tulikuwa tukiwasimamisha, tunaomba wanakubali, tunawapakia watu wanapelekwa hospitali.
Majira kama ya 7:20 ndio sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya tulipata taarifa kwa kupitia namba ya dharura. Baada tu ya kupata taarifa hiyo, tulitoa gari na crew wakaja mahali hapa na kuanza shughuli za maokozi.
Gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania lililokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye huo mteremko, likagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13.